Rais Hassan Rouhani amesema Iran itaanza tena utengenezaji wa nyuklia katika kinu chake kilicho chini ya ardhi kusini mwa Teheran, katika hatua nyingine ya kujitoa katika makubaliano ya kimataifa ya mwaka 2015. Iran ilikubali kusitisha utengenezaji wa nguvu za nyuklia katika kinu chake cha Fordow kilicho milimani karibu na mji mtakatifu wa Qom, ikiwa mojawapo ya masharti iliyopewa kutimiza kabla ya kuondolewa vikwazo vya kimataifa. Lakini hatua ya Marekani kujiondoa kwenye mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 na kuiwekea upya vikwazo Iran imesababisha nchi hiyo kuanza tena utengenezaji wa silaha hizo. Wanafunzi katika mji wa Sidon kusini mwa Lebanon wamegoma kuhudhuria masomo wakitaka serikali kutimiza matakwa ya waandamanaji wanaopinga hatua ya serikali kutoza ushuru mawasiliano ya mtandao wa WhatsApp. Waandamanaji waliingia mitaani muda mfupi baada ya shule kufunguliwa kwa mara ya kwanza baada ya muda wa wiki 2. Wanafunzi wa shule ya upili na chuo kikuu wamesikika wakisema kwamba kupigania haki zao ni muhimu kuliko masomo. Maandamano yalianza Oktoba 17 na yamepelekea Waziri Mkuu Saad Al-Hariri kujiuzulu wiki iliyopita na bado hakuna ishara za kuundwa serikali mpya. Rais wa Uturuki Tayyip Recep Erdogan amesema kwamba wanajeshi wa Marekani bado wanashirikiana na kundi la wapiganaji wa Kikurdi kupiga doria katika sehemu salama kilomita 30 ndani ya Syria kutoka mpakani na Uturuki ambapo wapiganaji hao walitakiwa kuondoka. Uturuki ilifikia makubaliano mawili na Marekani pamoja na Russia kwamba wapiganaji wa Kikurdi waondoke sehemu salama kaskazini mashariki mwa Syria kabla ya Ankara kuacha mashambulizi dhidi ya kundi hilo. Japo Washington na Moscow wanasema kwamba wapiganaji wameondoka sehemu hiyo, Erdogan amesema hiyo sio kweli. Erdogan anatarajiwa kukutana na Rais Donald Trump mjini Washington Novemba 13, lakini alisema wiki iliyopita kwamba huenda akafutilia mbali ziara hiyo. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amemshinikiza kiongozi wa chama cha upinzani cha Leba Jeremy Corbyn kuambia wapiga kura katika uchaguzi wa mwezi ujao iwapo anaunga mkono hatua ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Mpinzani mkuu wa Johnson katika uchaguzi huo wa mapema ambao umepangiwa kufanyika Desemba 12 amepata wakati mgumu kueleza msimamo wake kuhusu Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya tangu Waingereza kufanya kura ya maamuzi mwaka 2016 na kuidhinisha hatua hiyo kwa ushindi wa kura chache. Msimamo wa chama cha Leba ni kufanya mazungumzo zaidi na Umoja wa Ulaya ili kupata mkataba mzuri zaidi na Ubelgiji kabla ya wapiga kura kufanya uamuzi iwapo wataunga mkono mkataba huo au wasalie kwenye Umoja wa Ulaya. Wanachama wa ngazi ya juu wa Leba wanapinga hatua ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya.